Welcome to the Knob Podcast. I'm your host Anderson.
Irene Miscaption.
Yeah, na leo naona madam leo amepiga luku ze.
Tunajaribu one by one.
Hii unaenda ofisi mahali ama kuna kabizibizi mahali kanaingiana?
Naenda kuchoma nyama hapo chini.
Unachomewa ama unaenda kuchoma?
Mi ndo naenda kuchoma.
Eh. So niko na kilo kaa 2 hapo.
Hata tatu tunaweza kuongezea ikuwe nne.
Ah, hiyo iko freshi. By the way, kuna kenye mimi nilifind amusing a couple of days hivi imepita. Niliona wabunge wa Tanzania wanabishana na Kiswahili for the first time, eh? Unajua couple of days ago, weeks ago, tulikuwa na vita between Kenya na Tanzania after our activist kurudishwa Kenya and after our lawyer, yani ule lawyer mshupavu ule, one of the opposition leaders, one and only the Martha of Karua, alirudishwa, alideportiwa back to Kenya, na from there kumekuwa na confrontation especially between Kenya na Tanzania, and the Gen Z wa Kenya walishika nare, wakaamua at least ku create ile online traffic ya kuattack the government ya Tanzania.
Tanzania. The one and only. The Tanzania.
Na niliona hadi kuna mama fulani, sijui ni MP ama nani, alisimama akasema, oh, sijui Gen Z wa Tanzania wako more learned na wamefundishwa kukuwa brave na wamefundishwa kufuata sheria na wazee.
Yeah.
Na jina huyo mama ilikuwa inasema sijui anaitwa Joyce, sijui Msamba Msamba something. Sasa ndio alikuuliza kwa comment section anasambaza nini? Na the funny thing ni hasa manza vita na in Africa ama all over the world there's no country yenye inaogopewa kama Kenya.
Kama Kenya.
Unaona? So ya kwanza niliona MP amesimama akasema, oh, sijui venye Martha Karua angerudishiwa kwenye tenki la gesi kama amewekwa tenki la gesi. So unajua the problem yenye iko hapa ni Kenyans hatuelewi Kiswahili sana, tunasikiza but hatuelewi hizo deeper Kiswahili, yeah, haturadi na wale hawaelewi Kizungu.
Amnyiti.
Niliona mwingine alikuwa anasema, "Forgive me Madam Speaker sir." Unaona? So na niliona comparison between Kenya na Tanzania.
Tanzania.
So MP kuna ule nasikia amefika class 3, kuna ule amegonga primary level. Yaani hata mimi ni hii elimu yangu kidogo, hata mimi nimemshinda. The highest mwenye amesoma sana hapa kuna ka diploma. Unaona?
Wa Tanzania ama wa Kenya?
Wa Tanzania.
Oh.
At least wa Kenya hata kaa tunaingianga Waiganjo tunapata hizi ma diploma na manini.
Magumbaro.
Lakini at least tumejaribu. Na funny thing, hivi vita yenye inaendelea, both the presidents bado hawaja like ongea, but the president wa Tanzania alitokea kitoa ngori, but in reality president wetu bado hajaamua kuchoma story venye iko na nini, of which ukianza kuongelewa hivyo wakati yenye tunaanza kucreate vita, vita itakama itakuwa mbaya. We are all neighbors and the reality is these people should acknowledge, na tunaambiwa don't forget this woman hakuvotiwa hiyo kiti, alipewa, si appointed, alikuwa deputy.
Ni appointed. Oh.
Sasa venye president alidedi akapata kiti, ndio maana alikuwa anaambiwa anaringia kiti ya marehemu. And is it true that women don't love each other?
Hey, nimesikia leo.
Si Martha Karua alikuwa mama na president alikuwa mama.
Ni sawa, but that's not about atupendani. It's about the law.
Law aje?
Kuna sheria za Tanzania na kuna sheria za Kenya.
So what was the mistake of this lawyer going to represent a friend?
Sasa hiyo ni yao huko. Board, tusiruke board.
Unajua hii ni affair yenye inatu affect both kama as neighbors.
Mimi sinaweza enda Tanzania nilete goods.
Unaweza enda Tanzania ulete goods and now wakati yenye hakuna peace in between the borders, wewe mwenyewe pia inaku affect.
So as long as Martha Karua maybe alifanya something which was against the government of Tanzania, then it's okay to be deported. Kama kufanya makosa.
Kama kufanya makosa angedeportiwa.
Talking about deportation. Talking about deportation. As a lady, ushaideportiwa?
Sasa nadeportiwa aje na mimi ni Kayole?
Ah, sa nini, si like hiyo kudeportiwa ya nchi, locally ushaideportiwa?
International ama national? Sasa nitadeportiwa from Rongai to Kayole.
Sasa sikiza, sasa kuna time yenyewe unapata una date msee. Unaona, hivi ndio sasa kudeportiwa locally.
Oh, locally.
Una date msee. Sasa huyu msee mwenye una date ametoka, amekwambia ni aje kaa mtaani. Umekaa mkeja yako man, keja imeundwa fiti, kila kitu iko poa. Day one mmepiga kadina date yenyu safi hapo. Alafu mkachapa Netflix hapo. Najua Netflix. Si ile yenye tudum, kuna Netflix ingine. So mmepiga Netflix yenyu hapo.
Tumewatch screen.
Mmesoma constitution. Au usijali, utashika siku ingine.
Constitution ni sawa.
Mmepiga constitution yenyu, mmechambua vipengele, article 1, mmepiga article 2, article 3.
Ni sawa. The same.
The same day tu.
Hey. Si ni wasomi.
Mko na bidii. Mko na bidii. Mmetoka mmemaliza vipengele zenyu zote. So mmerudi mtaani.
Tumechambua.
Sasa ile kurudi mtaani, siku nyingine tena umeitisha kadeti kingine. Juu ile last time constitution ilikuwa poa, mandhari ilikuwa fiti, si nirudi tutulie na mzee. Sasa ile siku yenye narudi kutulia, ile kwa harakati, si unajua umeamua kuchilichili hapo hivyo. Jamaa anakuambia leo hatukai sana, tunaenda mahali. Kwa hiyo harakati dem mwingine anakuja. Na huyo dem akikam anasema hiyo nyumba ni yake, ni ya boy wake, na si huyo boy wako.
Ah, Saitan.
So in short, hii nyumba unajua ulikuwa wewe umejipanga unadai kudoze. Ushajipanga leo ni siku inapiga kesha. Sasa hiyo siku badala ya udoze mnatolewa mbio nyinyi wa. So in short umedeportiwa, unaona? Unarudishwa kwa keja yako by force.
Ndio kudeport.
Hiyo ndio kudeportiwa.
Oh, ah, nimerada.
Sasa umerudishwa keja yako.
Nimerada.
Huko umepanga deal yake ilikuwa stay hapo.
Lakini hizo vitu kama hizo happen in real life kweli?
Sasa mimi nakwambia kitu real life.
Oh, nilikuwa story.
Wewe hata acha nikupata deportation nyingine simple. Uko na msee mmedate. Saa zingine unajua madem pia nyinyi mkipenda msee mnarushanga ka maziwa, mnampeanga maziwa hivi pia kidogo.
Ka baby boy treatment.
Le, unamtreat fiti, kamaziwa kidogo ka credo pale, akae handsome. So, huyu boy amekwambia anakupeleka keja yake. Umeenda pale kwa keja nini nini. Ashakwambia babe, si nitumie hapo ka 20K, uko kwa keja yake. Tumia hapo ka 20K, nikienda kwa bank niongeze na do ingine, nitakurudishia nikirudi. Sio nampea 20K juu unajua si niko kwa keja. So umetoka una ametoka ameenda, wewe umebaki umedoze. Kwa harakati ya kudoze hapo around kitu saa 6 saa 7 unasikia no, kuna dhani boy wako ameingia. Unajua usha feel comfortable. Umevaa kashati hapo kabigi kake hapo katop.
A short.
Na kashot kengine hapo.
Yeah.
Kwa hiyo harakati unaambiwa cheki time yenu ya kukaa hapa hivi imeisha. Unauliza rada ni gani?
Ah.
Kumbe kwa Airbnb.
Wa wa wa.
Unaona sasa umeibiwa na tena umeumizwa.
Kika
Umeumizwa roho. Unanipata?
kwa hayo machache.
Ni heartbreak the same time ni umeibiwa. So unashindwa unas gani? Unas the heartbreak ama unas ile kenye na have hiyo kwanza uanalyze the situation. So unashindwa uanalyze aje juu tena unafukuzwa.
Ulishatuma 20K.
Sio 20K sasa, hiyo sasa ni pain nyingine. So unashindwa ulie hiyo 20K, ulie hii heartbreak ya huyu jamaa amekuwa heartbreak, ama ujicheke je umeweka kwa Airbnb.
Wa wa wa.
Unanipata?
Sasa Adam na Eve, nani alileta dhambi? Between Adam na Eve, nani alileta dhambi?
Adam and Eve. Eve alileta shida.
Sasa Eve ndo bado ni shida.
Eve ndio alileta shida. Na shida mingi inakuanga associated na wasichana. Hata unasikia hadi Bible inakuambia kaa mbali na wasichana na pombe. Sasa wasichana ni kaa pombe.
Oh.
Ama nimekosea?
Ah, hujakosea. Hujakosea.
Niko sawa.
Kabisa. Hata wish pombe ingekuwa tungekupatia.
Mi sikunywangi pombe, sinywi pombe.
Kama tukupatie coconut.
Sinywi mrija ama hiyo inaitwanga nini
Ati mrija.
hiyo coconut pombe hiyo.
Eh, sawa sawa. Umesema
Ona mimi sijakaa Coast, lakini hizo ni majina nimesikia sikia.
ah ah,
Sasa lazima ning'are nayo.
umesikia sikia.
Unajua sikiza, unaona ukienda mahali ukipata tamu kubwa, tumianga hiyo kila mahali.
Sasa sawa.
Kama wewe tuseme wewe ni mshamba, ukienda mahali usikie tu matajiri wanaongeanga "as I was saying", wewe ukienda tu mahali ukianza kusip chai, maintain "as I was saying",
Okay. Oh my God.
kutakuwa na respect. Wasata wana like we pia ni of their class.
Ni sawa. Ni sawa?
Yeah, so nakupata at least tips. Na in terms of entertainment, by the way, yeah? How do you know like msanii ni international? Kuna huyu ni journalist, entertainment journalist anaitwa John Muchiri. Alikuwa anasema Bien is not an international artist. What Bien is doing is opening ways for another Kenyan artist mwenye atakam like a pick out from there. So in your opinion, by the way, unafikiria Kenya tuko na international artist? Na kama hatuna, what makes an artist international?
Ah, kila mtu ni international. Hata pia mi saizi nikianza kuimba mi ni international.
Wewe nakutambua.
Hata Steve ni international. Na depend tu na audience yako.
Simekwambia nakutambua, naambia Bafu Records.
Usikie mimi huyo Diana wa Bahati ni international. Usikie Cardi B anamsikiza.
Mtoto wa mama atakutafuta.
Basi mi nafanya nini? Nasifia, nasifia. So as long as you know your audience. So unaweza dhani unasikiza mtu kama Bien peke yake hapo bathroom, na kuna mtu mwenye ako professionalism.
Unajua reason sana reason hivi in terms of international. Una reason like ukienda mahali kama US, ukienda mahali kama UK, ukienda mahali kama hizi country bigi bigi, ukiweka show si wa Kenya wakam ama watu wa East Africa, wanataka wazungu.
We. Ah. Wazungu. Hapana, waambie hizo vitu hazikuangi hivyo. Waambie hii kitu nakuaga unaenda kuperformia Wakenya wenye wako USA.
Sasa hao ni wa Kenya, si ni kama tu Kenya.
But unaona mtu kama anaitwa aje? Huyu wa Nigeria, Burna Boy.
Asake ama Burna Boy.
So Burna Boy ako na audience all over the country. Because that's why nilikuwa naongea about professionalism. So Burna Boy ukiangalia audience yake, akiimba, he's not like singing to only Nigerians, but he's singing to worldwide. Unaona?
Yeah.
Sasa yeye akienda pale unaona as in all the races, I want to are black, but most of Kenyans ameenda Dubai, ana collect watu 20 hivi, watu 10 anaweka kwa karoom kama hii yetu, alafu anaweka hapo stage.
Si ni international show, si Kenya.
It's international, but that's why I was talking about the audience. Ni international ndio. But una attract audience gani? Mtu kama Prince Indah saizi aende aperform US, who are his audience?
Wanajiario mama.
Wanjiario. So Wanjiario kwa room. So for the first okay, anaongea kwa Kijaka, anaimba kwa Kijaka. Meaning that audience wake wako locally, ana vibe na wase locally. So professionalism, when you talk about music, is not like yeah, a target wale watu wenye rangi kama hii ya thao, eh? Au
Anatargetia chuiza.
wanataka yeah, ako na market yake. So hata akiitwa enda imbe wapi, haizi itwa place kama niseme wapi, Uganda kuna Luos. Unajua hiyo?
Yeah.
Uganda anaweza itwa Uganda. East Africa anaweza itwa. But apart from East Africa, maybe aitwe because of something else.
Few months ago Indah alikuwa Europe.
Alikuwa anaimbia na that's why I'm talking about the audience.
Okay.
And then unless aitwe because of some kazi different, unaona? Maybe ameenda ambassadorship. Ama maybe ameenda something.
Sema tu si iko tu sawa.
Yeah. Mbona unaleta jokes? Unaleta jokes kwa kazi. So na vitu kama hizo.
Unajua the peace in you is talking.
Sasa wewe the peace. Yeah, it's okay. So ina depend. So mtu unajua wa Kenya sometimes tunajua Like what, as in, mtu ameenda hapa, ametoka hapa ameenda kuperform Europe. Yaani kuperformia audience yenye si yake. Enda kuperformia audience yenye alisha prepare, iko ready.
Sema kuperform ya Otieno.
Akina Otieno, akina Wanjiku, akina Wangari.
Ama enda akina Wangari, sema hivyo.
Yeah.
Talking about audience. Like few days ago tuliona kuna certain Kikuyu artist walienda, yeah, Kikuyu walienda kumeet the deputy president, that is Kindiki.
Kikuyu.
Wengine anamuita Stacy. Aenda kukutana na deputy huko. So kwa harakati ya kupatana na yeye, the former deputy president alishika nare sana, akasirika na akaambia hao nini, akaambia wasanii wakuje waombe wananchi msamaha ama watu wa unsubscribe na unfollow na wasije cheza ngoma zao kwa joint yao yoyote. Kwangu mimi nili find it ikiwa weird na very bad.
Weird.
Why wana politicize kazi ya msanii yenye msanii ameworkia for over many years? Na to make the matters worse, hii ndio source of income ya wasee. Number two, ukiitwa yeye akikuita ataki kitu kama hiyo kufanyikie, but wewe ukiitwa na mtu mwingine kitu kama hiyo kikufanyikia, yeye kwake anafurahia. Mi niliona like huyu msee badala ajenge anakuwa na ideology ya kuharibu. The fact that nimeenda mahali, ni kama anataka kusema ufai kwenda kwa ex. Ushaona yule bitter ex?
Hey, so wewe mbona uende kwa ex?
Eh? Kama tuko na mtoto
Ah, hiyo story mtoto mgani?
ama labda tunafanya biz na ex.
Business gani mnafanya na ex?
Si unaona kuna ile venye unaweza kuwa na date dem.
Ah, hapo unachoma.
Ona kama Bill Gates. Bill Gates alikuwa na foundation, si ndio? Na hii inaraniwa na bibi yake. Sasa hawa say hawako pamoja, lakini wanapatananga pamoja kwa hizi mashughuli zao. Unanipata? Eh, sasa ndo nakwambia. So kuna tu mahali unaweza patana na ex.
Accidentally.
Eh. Unaweza umeenda sasa best yako, so best yake akiongea na ex wako ni vibaya?
I mean, wanasema nini?
Sasa anaweza ongea tu, ni aje manzee, nini fulani nilikuwa nataka hivi na hivi na hivi, is it bad?
It's bad, it's very very bad. Yeah.
Why?
Because kuna boundaries. Ona kama we ni best yangu, sikia.
Usi mtu wako, usi mtu wako.
Sikia, kama we ni best yangu, tukikosana na Martin, Martin usiingililie, usiongee na Martin.
Sasa tuongele
Tukikosana na Thanda, usiongee na Thanda.
kwa nini?
Si tumekosana na Thanda.
Sisi ni wewe na Thanda mmekosana, si mimi na yeye.
We ni best yangu, we usiongeleshe Thanda. Unaongelesha Thanda aje?
Ah.
How?
Si tunaongea tu story, si kama ulikuwa wewe ulifanya tukapatana na Mato. Tukishapatana na Mato, wewe umeachana na Mato. Unaona? Sana cha kuongea na Mato, juu wewe umeacha kuongea na Mato. Kwa nini?
Kwani sio ni friendship? Hiyo ni loyalty.
Si mimi bado ni best yake, mimi niko loyal kwake na kwako.
Hapana, unaharibu, una break.
So even though you guys like mna operate.
Ladies, you operate like that. If I was your friend, ama somebody introduced me to you, na umekosana na huyo msee. So as a lady, na cut.
Nakata hizo.
Ina cut hiyo connection.
Na sasa so
So mkirudiana mwanze kuongea, ndio sasa tunaongea na wewe pia.
tunaweza patana chini ya maji, labda huwezi jua.
No,
Hatuongelee story ya relationship na tukusengenyi.
no, achana relationship.
Kenye iko ni wewe unaogopa kusengenywa. Sasa tukusengenyi.
Si kusengenywa, hata kama si kusengenya, msiongee, hata kama ni hi. Don't do that hi. No. Alafu unafaa block kwanza.
Juu umeblock, mimi ni block. Na kama labda sasa amepata kazi anadai kunipatia kazi.
Kazi gani?
Si
Achana hiyo kazi.
so mimi nikaange tu bila kazi ati juu kuna mse fulani angenipatia kazi na ni ex wako. Mazee.
Ati. Lakini hii life kwa weird. Tunaona mse.
Unajua mimi hata mnanishtua.
Hapana, hata msee eti mi ni beshte yako. Alafu ulikuwa una date jamaa, alafu jamaa ndio saizi amuongei. Unakuja kwa simu yako, bring your phone. Block.
Si ndani block ukienda.
Ah, asena block na delete.
Si akini si hata ni ndani,
Una
ukienda pale kwa blocked si inakuletanga manamba.
Sasa naandika.
List. Unasikia list of people blocked.
Naenda pale nini naandika namba. Unaona? Labda sikiza. Unaona labda wewe kazi yako na sasa tuseme na kudate. Alafu beshte yako pia ako tu hapo, tunajuana tu na beshte yako. So wewe tumejuana, ukaniintroduce kwa beshte yako, tumekaa kaa na yeye, tumedate, ikakosa kuwaka. Labda wewe ulikuwa unatumika tu na Mungu kuniconnect na my destiny.
Na your destiny helper. I was a destiny helper.
Yeah, my destiny. Yeah, you are my destiny helper, connecting me to my future, to my wife. You are the frog. Nasemanga before you nini, you kiss the frog before you. Now you are that frog. Now she is the one. Sasa mbona ukasirike?
Hiyo.
Hiyo?
Hiyo mtu anafaa kasirike kidogo, lakini si sana. Unaona?
So we kama madamu unafukasiriki.
Ukasirike tu kidogo.
Unakasirikaje tumeachana?
No, si unakasirika kidogo alafu si sana.
Jua nini?
Juu, you thought you were the one and then the thoughtful came to
Na kama wewe ndio ulikosea hiyo kitu ikakosa kuwaka.
No, unajua sometimes no matter how perfect ile time unaweza dhani you are the most perfect person.
Hakunanga mtu perfect.
Sasa unadhani unaona umefika, ni kama nimefika hapo stage nimeshakwambia Thunder, niko stage nimefika. Alafu saa hizo unaniambia mi sikuji, sikuji. Sasa mimi nadhani nimefika perfect time. Nasikia saa hizo your thoughts nadhani hapa naye nimefika. Huyu msee, huyu ndio future somebody. Future somebody standing back. Gear is not gearing. Nasikia? The gear is not turning to 1, it's not turning to 5.
Nikuulize swali moja tu ile painful ama funny. Ushaiwachwa?
Eh?
Ushaiachwa?
Ah?
Ushaiachwa?
Nishaiachana.
Ushaiachana? No wonder. So wewe hujui uchungu ya kuachwa.
Mi nakuacha kwanza. Mbona mtu akuache? So unaona the weather is no weathering.
Na wewe mbona unaachana?
Hello. Uko wapi?
Ona, cheki.
Niko base.
Unajua sasa Kenya na happeningi. Si pia labda ulidhani unatutoka na sisi tunakutoka. Sasa ukitutoka hivi ndo tunafanya. Kuna fall in love tena.
Hapana, hiyo.
Ona, si umeniacha na make sure ume fall in love na mimi tena. Alafu nakuacha.
Ah. Basi tutakuwa tumeachana.
Hujaniacha, wewe hujaniacha.
Si mimi nimekuacha number 1.
Hukuniacha.
Alafu tena ukakuja baadaye.
Si ulirudi, yes, ulirudi.
Lakini hata kama unajua, acha nikuambie, the thing is ni kuacha niache, bado kuna tu ka uchungu fulani.
So wewe ukiachana, do you feel any pain?
Yes, una feel pain.
Aje?
Eh? Si maybe you are forcing yourself kuachana.
So in short, wewe ushaiplay msee wako.
Mi siwezi blame.
Wewe play aje?
Mi siwezi blame.
Si umesema ona, temenye unaacha mtu, unaacha mtu ukiwa peke yako kama conman.
So unataka si unajibeba tu mosmos. Eti.
So mi mara nimekaa najua niko na dem. Kumbe dem mara amekaa anapanga venye ananiandikia message draft.
Siku hizi watu wanaandikiana message kweli.
Unachangaje mtu ama una ghost?
Wow, stick. Majestic. Acha na ghost. Ghost and Muli, acha na hizo.
Unaduaje?
Si unakunywa tu chai unaendelea na maisha.
Bila kuongea. So sasa mimi najuanga, mimi najua tuna date.
Si mnaongea tu.
Lakini wewe ushaniacha.
So unaona unakunywa tu chai unaendelea na maisha. Ule mtu maybe nidhani mko pamoja. Lakini hizi vitu siku hizi ni kama weather is no weathering. Ni kama zile aerial za kitambo ulikuwa unaambiwa kanda tingisha kidogo.
Unajua
Ati,
Kuna scenario nilishaijipata, eh? Ushaikuwa tu mko na mtu, mnaongea tu na mtu vizuri, mko tu hamuna pressure. Unaona? Mko tu fiti, umekaa na msee wako poa, hamuna maneno mingi. Huyu msee wako hamko karibu. Msee wako kofaa kidogo, si ndio?
Dubai ama Qatar.
Ako tu Nairobi, ako tu Kanairo.
Hiyo si mbali.
Sasa yuko mbali na mahali naishi.
Like how many minutes?
30 minutes ama 1 hour. Sasa si mimi niko na huyu dem tuna date tu vizuri, si ndio? Sasa mimi niko tumeshaongea, tumeongea tu vizuri.
So
Hatuna pupa. Leo tumeongea poa, tukaongea fiti, tukaambia tu mazee ni aje, good night tu. We doze. Kisha asubuhi. Hey, napata paragraph karibu 10. Ushapata message unashindwa, hey, hii ni Safaricom, ni M-Pesa, ni nini?
PDF.
Wacha ufungue message moja. Hadi nikashindwa. Unajua saa zingine labda nitakuwa nafanya makosa na ujui. Especially hii time yenye una date ama time yenye unalala. Labda
Mimi nilikuwa nimeota.
juu huyu mzee tuliongea vizuri. Hadi unaweza mzee, hii message ni yangu. Ambia
Na uliandika saa ngapi?
Wasichana mulalangi wasichana mulalangi.
Ingekuwa imeandikwa saa ngapi?
Yaani ushapata tu dem yenyewe kila siku mna solve issues. Ndio mnaambiwa
Mbona umenyoa kipara?
unaona time yenye una date dem, eh? Kuna dem yenye unaweza mdate, shetani atoke mbio. Ushasikia mbio? Ushaona nga venye unadai kwenda safari unatoka mbio hadi unasahau ulikuwa umeacha labda passport kwa nyumba. Unaletewa. Hiyo mbio. Shetani anatoka hiyo mbio, anaacha hadi mizigo hapo. Juu anajua ile shida umeleta, hata yeye ni shadow. Yaani huyu mtashindanga tu kwa kesi 24/7 mko kwa meeting.
Mbona umevaa viatu black?
Umeita pastor, umeita hadi inabidi inafika mahali umeita kila mtu, hadi inabidi uite mganga. Wambe mganga, cheki ni aje mazebu kama usaidie kitu. Inakongana.
Kwani basi ameshindwa?
Sasa pasi anakuja, bado mambo ni mbaya. Alafu unajua waganga wa siku hizi ni .com wamechanuka. Siku hizi uchumi imekuwa ngumu. Hadi badala unajua kitambo mganga alikuwa anakishia kuku ya black, kuku ya white, kuku ya purple, mayai ya green. Saa hii
Mayai ya green.
ziko. Sasa saa hii unaona sasa hivi tunaongea naye saa hii. Mganga anakuitisha wewe leta tu kuku yoyote. Hata kama ile hata ile inapiga sama wewe kuja naye.
Ile broiler.
Kwanza hiyo yenye inapiga sama ndo mzuri na kuja ikiwa ready. Yaani inatolewa tu sacrifice hapo.
Alafu nakwambia let it be very hot.
Bana ikuje kwanza ikiwa moto. Hiyo ndio hizo ndio siku hizi demands. Juu
Alafu kiweka piri piri. Alafu chumvi ikuwe kando.
alafu ina na kasalad hapo kando kidogo. So umeenda kwa wase wote. Lakini relationship yako bado haiwork. Yaani dem ni mtoxic hadi mamaka anakuhurumia. Unajua ukioa dem, kuna ile dem ukioa sasa nakwambia aki mtoto wetu tutamiss. Lakini unatoa tu mtoto kwa boma. Asante. Ai ai ai. Umeanza kukaa naye unasikia mama yako tu ako zile za hey, Mungu saidia huyu kijana. Kama mimi ni mama nimeona hii.
Salvation.
Now let's say like mnadai kupanga harusi, si ndio? Tumekuchangia kama sisi mamembers wa kanisa, mabeshte, tumekuchangia haya.
Church, mabeshi, family.
Hao wote unajua harusi inakuanga ya dem. So umechangiwa kitu 2 million. Unataka kupanga harusi ya 2 million. Sasa wewe kama demu utadu?
2 million. Nachukua 1.5 million naeka kando. 500 naeka kwa business, naeka kwa hiyo activity. So na make sure family wako, friends kadhaa, pasi na food. Na make sure hapo kuna like 200 plates.
So hii 1.5 inadu?
Ah, hiyo ni yetu ya kuinvest, mimi na mtu wangu.
Kumbe unafikirianga?
Tunanunua mattress.
Unasemanga kumbe kichwa si kabati ya meno.
Hadi
Unajua kuna venye mtu anaweza kuwa na kichwa lakini ndani imebebanga tu meno peke yake.
lakini unaona shape yake ni kama iko na engine.
Unadhani iko na kitu kumbe haina kitu.
Ah.
For the first time at least nimesikia dem ana reason. Because most of the time Kenya na mostly mu find out dem akisikia harusi na do imetoka 2 million, harusi inapangwa na 2 million.
Ai.
After hapo mnaanza, alafu mnaanza kulemewa, mnaanza kushindwa kulipa bills.
Baba Oti, hakuna sapa.
Hey.
Baba Oti, Mama Oti, unataka aje?
Na kuna there's this question that most women wanaulizanga. Sijui hiyo question mlitoanga wapi. Unapata mimi na yeye tumekaa kwa nyumba.
Jana usiku nikikuja kwa nyumba nilikwambia leo busy imekuwa chini ama leo sijakuwa na do. So nimekam nimetulia kwa keja. Alafu nakwambia, manze babe, leo sijaifanikiwa. Sasa nione kesho asubuhi nikirauka kanda pata ki ndawa ka maziwa hivi nikujenge. Sasa mimi tumelala tu na wewe poa. Sijaenda kazi, tumelala na wewe. Saa 12 naamuka nadai kwenda hustle, tunaniuliza unatuacha aje? Hiyo kitu mlitoa ngapi?
Sasa wewe ni mzee wa boma, lazima useme unawaacha aje
Unatuacha aje? Sina kuacha venye huko. Si unalala.
bila breakfast.
Si hakuna do.
Lakini
Swali ni nimekuja jana nimekuambia sina do. Sasa ni asubuhi. Kwani usiku ukilala mimi nilikuwa kazi?
si unamwambia, akikuuliza hivyo unamwambia wacha niende niangalie vile weather iko, nitakupigia simu.
Ama naenda hivi na kama.
Ah, usimwambie naenda hivi na kama mwambie tu wacha niende niangalie vile kutakuwa, nitakupigia simu. Hiyo ni simple. Juu wanawake ni lazima tutafute drama. Alafu sikia saa hizo umeamka kwa zile za
Is it talent ama iko guaranteed like drama iko kila mahali?
Ina depend which kind of drama.
Music drama, music festival ama gani?
Inaweza kuwa music, inaweza kuwa poem.
Okay. Na let's say like uko kwa place, eh? Na unafanya biz. Let's say like now you are handling like biz yako normally. Then problem itokee kwa biashara yako. Is it right to consult your husband ama utadili nayo kaa wewe mwenyewe?
It's right kumwambia, but consultation, watu si kila mtu ako kwa business ako na ile mindset ya business. But first of all, it's right to inform him about the scenario. And then kama atakupatia advice, wewe ndio utajua whether to take it ama usichukue, but it's good hiyo advice kama itakusaidia u handle through the way amekuambia, ama if the advice is not advising, it's not coming through, unamwambia tu asante baba Oti, asante. But it's good to inform him. Yes, nyinyi two in one. Yeah.
Okay.
Ama unataka kuenda kuambia nani ex? Totally, if you're in a relationship and this person is not telling you, totally there is somebody else that anaambia. Juu wanawake tunapenda.
Sasa hebu imagine, eh?
Sikia.
Sasa kama example tukiassume na acha tuonge story kama ya mtu kama niko na beshte yangu fulani alipigwa character development na fundi. Sasa unajua niliambiwa the only honest fundi ni fundi wa nywele, si fundi wa mbao.
Si fundi wa mbao.
Au fundi yote wa nguo wa nini anaweza kuangusha. So huyu msee alikuwa amepeana contract fulani, kitu fulani atengenezewa. Unaona? Sitasema juu nikisema mtajua huyu mtu na huyu mtu ataanza kulia na si poa.
Ni sawa.
So huyu msee after kusema, after kupeana order yake na kila kitu atengenezewe, huyu fundi kwanza jina yake, eh? Jina huyu fundi kwanza inamuuza, yaani ni Otero.
Oh, hiyo.
Unajua kuna kwanga na master wa kitu. Sasa huyu nani master wa scam. Sasa huyu master alienda akapanga venye huyu madam alimwambia venye kila kitu anataka, nataka hii kitu iende hivi, nataka hii kitu iende hivi. Unaona? So ukienda pale ukishapeana do siku yenye unarudi fundi akutengeneze mali unapatana na wanawake wengine kama tano kama wewe wamekuja complain. Alipeana atengenezewe meza ya chai na ijaniniwa, like ijatengenezwa. So the same wewe umepeana do. Unaona? So why is it that sometimes women huwa hawaoni red flag wakati red flag iko?
Ati
Ni aje muonangi red flag? Unaona kama example.
ni kama uende ununue mayai alafu mayai ivunjike kwa barabara. Ni hapo red flag tutaona wapi?
Ona, kwa hii scenario umeona red flag.
Hapana.
Aje ona. Hii ndio hii nimeenda kwa duka.
Napatana na watu wengine 1 2 3 wana complain about huyu jamaa. Na bado huyu jamaa bado namtrust, nimempatia do tena, namuongeza tena do ingine.
Sasa ina depend, maybe wewe kazi yako amekufanyia perfect.
Ora, hujafanyiwa kazi. Sikiza, hujafanyiwa kazi.
Eti? Hapana, si umesema mmekutana, wewe pia umeenda kudaisha.
Wewe hujaenda kudaisha. Wewe umeenda confirm, mbona kazi yangu ifanyiki?
Alafu ule
Mbona kazi yangu ifanyiki? Ukifika hapo unapata pia ingine ameenda complain 6 months ago nililipia meza.
job yao naitwa maisha, accidents do happen.
So why is it that ukiona red flag huoni?
Sasa tu ni kama hiyo tu ni real life. It's like usikie bet, mtu ana bet. Kuna mtu mwingine jana ali lose over 50K, wewe umeweka 100, uko guaranteed utapata. Sasa 0.05 inaenda.
Una bettingi?
Hapana.
Ushai bet?
Yeah, nishai bet lakini si ile as in. Kuna mama mwingine alinipatia pressure
Huyu ni gaidi. Hey.
na kuna jirani alinipatia pressure.
Cheki.
Ati jirani ni mama. Nakuja na kuonyesha, hebu Irene 50K. Manzi nilienda kujaribu hiyo kitu ilidonjo.
Ilidonjo?
Ilikulwa.
Ilikulwa?
Eh.
Ndio, no wonder. Uli try how many times?
So I one.
Ulikuwa dai kurudisha ile do yako?
Sasa mi nirudishe nichukue 100. Usikie ametumia 100 amepata hiyo 50K.
So wewe pia ulikuwa unataka kujaribu upate ka 50K.
Sasa akakuja ni pressure tu, pia pressure, influence.
Unajua tukiongelea about betting, there was a documentary ilitolewa na NTV ya hizi ma stations, hizi the most local, yeah.
Yeah. The local.
Unaona ever since kulikuwa na time ya digital, when we were on digital era, ile time tulikuwa kwa analog. Acha sasa tuko digital, si ndio?
Yeah.
Tukiwa kwa analog era ilikuwa ni stations ngapi? Ilikuwa ni stations kama 4 5.
Ilikuwa Citizen K.
Tulikuwa na KBC, Citizen, NTV, KTN na gani ingine? Inooro ilikuwa hiyo times ndio?
Inooro ilikuwa Ramogi.
Ramogi TV hiyo time ikukua. Don't think.
Ilikuwa because they were zilikuwa hizi local languages.
Local languages pia zilikuwa.
Si hiyo ilikuwa hiyo tu Ramogi. Ramogi na gani? Inooro ilikuwa
Inooro ilikuwa. Yes, nimekwambia Inooro ilikuwa. Ramogi ndio sikuwa nayo sure.
hizi za Kisii, Wajaluo na Wakikuyu walikuwa bumper to bumper.
Kwa TV sasa, chana radio.
Si TV.
Oh.
TV, radio ilikuwa.
TV Ramogi kukua. Ramogi ilikuwa radio, Ramogi Radio, Ramogi Radio ilikuwa, hizo vernacular stations kwa radio ilikuwa, but kwa TV hazikukua.
Ramogi radio ilikuwa.
And then venye tuli shift to digital, tukakuwa na Signet, tukakuwa na Pang.
Sawa sawa.
So kwa hiyo harakati ya kushift, hapo ndio sasa tulianza kuintroduce to many TV stations. The Finger TV, the blah blah TV, Lolwe bado iko?
Lolwe.
I don't know. So now there's this pastor, siwezi mention,
Allegedly.
tunaweza nini?
Anonymously.
Unajua tunaweza shtukia tumesaviwa na nini na tuna lawyer. I don't have a lawyer.
I have a lawyer.
I don't have one.
I will help you with mine.
Ndio maana niko na wewe hapa. So huyu oh, huyu ana
Ita taja tu jina. Mtaje mpaka place anaishi ama tuwapeleke moja kwa moja hadi bedroom.
Acha nikupeleke moja kwa moja mpaka TV station inaitwa Yahweh TV. Under hiyo TV kuna like around 7 branches ya TV. And all of this TV, kama ushai notice, most of these local TV stations hizi ndogo ndogo, what they do, they wanafanyanga kitu inaitwa, watu assume ni betting, but it's not betting, it's called, ni kama bidding. Whereby nakwambia weka 10 bob, weka 10 bob, ukiweka 10 bob nakupatia 1000, unaona, ama ukiweka 10 bob nakupatia 3000.
Oh.
So now sasa walikam wakadiscover the little amount that people wana lose, hizi ma 10 bob, 20 bob, hiyo pesa kidogo watu wana lose na una assume it accumulates to a lot of money.
The 20 shillings times over 1,000.
Yeah, over 1000 is a lot of money. So unaona hiyo time yenye unaiweka wewe huoni.
That is 20K.
Hiyo time unasikia, oh, weka weka pesa, unajua, alafu nakwanga unaambiwanga una compete against watu kadhaa. Ama sometimes unapata ni mtu mmoja mnaperekana.
Yeah.
Huyu mtu mmoja mnaperekana hayuko.
It's you against you.
Yeah, you against you, lakini bado unashindwa.
Tena kesho utaamka tena unaweka 20 ingine. So let's say like somebody amesema from Monday to Sunday anataka akue lucky winner. So anatumia either 10 10 10 10.
Atumi 10 ikwangi 10. This is how it works. Unaweka 10 bob, unaambiwa weka 10 bob kwa thao. Napatia watu 10 thao. Watu 10 unasikia hey, hey, watu 10 wewe umeweka, unajua unafurahia, hey, watu 10 wafike kidogo. Ah, wamefika 11, wamefika 11 sasa ongezeni ongezeni 10 bob ama ongeza pesa ya juu.
Oh.
Pesa ya juu sasa 10 bob ni 20. Nikupatie 3K. Sasa unasema hey, 3K acha niongeze, hii inaweza pata. Unaongeza.
What?
Ukishaongeza unasikia sasa mnaanza kupeleka, huyu ameweka 20, huyu ameweka 50, ama huyu ameweka 30, ameweka 30 bob, ameweka 30 bob, na wewe unang'ang'ana unaweka amount inafuata. Na get because unataka kuwa the highest, unataka kuwa the highest bidder utoke na ido. Kuna mama niliona hapa alipoteza like roughly 5000. Hiyo 5000 ilikuwa peleke OC. Kuna mjamaa alipoteza sijui ni karibu 70K. Kuna mwingine alipoteza thao 7. Unaona?
Lakini mimi nichukue 5000 nipatie mtu mwenye sioni.
Ah, unajua hii do ukitoa hii do ikwangi ni 5K. Ni 10 bob.
How many people, niambie how many people umeona wakiwin?
Asunaambiwanga uonangi wanasemanga mtu fulani ndiye ameshinda. Ukisha sasa wewe unasikia dakika ya mwisho unatolewa juu umesota, unapigiwa simu unaambiwa naona uendelei, nipatiane hizi pesa ama utaongeza. Lakini unasema acha naongeza, ngoja tu kidogo, ngoja tu kidogo, unapigia mtu na kopa, unaweka 800.
Ngoja tu kidogo. Thunder, niko na emergency.
Unaona unaweka hiyo so 8, ule jamaa unasikia ameweka tu ameweka 1200.
Kuna
Alafu unajua unaanza kupiga hesabu, buda nimekuliwa 5K. Itabidi nimerudisha do yangu. So wewe unajua unaenda na hasira unaanza kuwekelea. So wase wengi unajua ni mtu mmoja amekula thao 5. Huyu ni mtu mwingine amekula thao karibu 7. Now imagine like within a day. Unaona? So na ukiona hizo vitu zinaendelea kwa ma TV stations mingi, definitely inamaanisha watu wengi bado hawajui hizo ni scams and it is working for your station. So ilikuwa inasemekana sasa amecon watu wengi sana, wengine wagonjwa, kuna wale wajakubali kuongea tu. So kwa hii bidding yao ilikuwa imesemekana license zilikuwa zimekuwa suspended, na kwa hiyo license kususpendiwa, au bado alikuwa na operate. Wakaona hii ingii watu wakaamua kutumia zile, kuna videos fulani hapo, hata watu fulani washai approach Lightcast like wafanyie, lakini hizi video za unapata mtu ako na shida fulani ya mwili ama kimaumbile, kichwa labda ilifura, uko na kansa ya kichwa ama uko na tumor, so unawekewa hapo, naambiwa mazee, mtoto wangu ako na shida fulani, mumsaidie.
Oh. Oh.
Sasa hizo ni za pia za kuextort pesa kutoka kwa innocent Kenyans, unapata? So natry kuonyesha venye some preachers wanatumia crooked ways ama wicked ways kupata do.
But those are not preachers.
The who?
People allegedly to be called preachers.
How? These people are they have
Mimi saizi naweza kuwa niko tu hivi and then nijiite a preacher.
Kwani wewe uko aje? Uko aje?
See, I'm not qualified to be a preacher.
Okay.
I'm not going to, maybe it's not by calling.
Elijah did not go to theological school.
It's not no, that's when nimesema maybe it's not by calling, maybe it's not by theology school. Nimeamka tu leo nikaona, pale kuna chance, kuna opportunity, nikajiita ka interview. Nikaita Thunder. Tuka create ka group. Na tukajiita, hii ni Pastor Emmanuel Church TV. Tunasikia wewe ukienda kwa shakatabazwa. Hata shakatabazwa inamaanisha nini?
Labda ni Kifrench na hatujui.
Alafu sikia mtu kutoka kwa sitting room yake. The woman of God.
Is in deep in spirit.
Aya, nimeenda nimesoma verses karibu mbili tatu. Sikia wararara tishu.
Unajua wanasemanga ukipatia mtu amesoma Bible na amesota, atatumia hiyo Bible kumake do.
Yeah, ni selfishness.
Yeah, ni job.
But how many people saizi wanafanya the same thing that the name of niko na church?
Unajua there's a friend of mine alini explainia venye anachukia Church ingine iko pale Njiri, ni kubwa, iko na TV stations kadhaa. I think 2 3. Anasema pastor aliambia story the same same two story na do. Akagonga gonga story na do, akagonga gonga story na do hapo. Mpaka wa leo alikuwa anangoja pesa. Wanasemanga tuma 50 nikupatie 2000. Tuma saa hii.
Huyo ni pastor anasema hivi.
Anakuambia tuma saa hii. So na yeye na kierere yako na ile umaskini. Unataka haraka haraka. Unaweka hii 50 yako.
Una swipe.
Unangoja alafu unajua tena hiyo donyasa uchukua. Ni do enda kwa serikali.
Na kuna taxes wanalipa.
Uweze enda police station uripoti ati nimeibiwa 50.
Mi naweza report. Nifuate hiyo television.
Jua 50 bob.
Kwani 50 bob nimeokota?
10 bob.
Hata 10 bob iko na value.
Do you have?
90 bob without 10 bob doesn't add to 100.
I like the way you are thinking.
Hmm?
I love the way you are thinking.
Kuna jamaa tulikuwa tumeenda, ni Mkikuyu. Tumeenda naye mahali. So tukaona chuma ziko hapo. So unajua mi I'm blind.
Yeah.
Unaona ile Jesus said you'll see. So this was my Jesus.
So yeye alikuwa amekaa pale ashaona business opportunity.
Na tumeenda, unajua hii ni county government office. So ni kama hapo kuna mawaya za stima. Kuna mawaya za fence. Kuna vile hizo mapoles zinashikwa shikwa na hizi waya. So zimechukuliwa, zimekaa hapo for some time. Alafu jamaa ananiambia, "Umeona business opportunity?" Opportunity. Tena niambia. Alafu kuna jamaa mwingine ako hapo na crate. Bro, sisi watatu hivi tuko tunaweza kuwa millionaires. Kabisa kwa zile za unasema millionaires.
Sasa in short, wewe hujui like huo msee kuna deal yenye amepanga deal fishy.
Ah, si ashasema, mi ashanionyesha pale kuna chuma, si tuzipange kwa hii crate tu. Tuende tuzipeleke scraps. Chuma.
Wewe ushaipiga deal ya scrap metal?
Hapana. That's why. Nimesema huyu alikuwa my Jesus, ashanifungua. You can see now. So,
So how do you, sasa ukitembea unaonangaje chuma, ukiona machuma mahali ma scrap?
yani, ako zile si upange, we ni demu, huwezi fanyiwa. Yani zile nizipeleke wapi? Manzi hizi ni do. Eh? Tupeleke wapi? Wakipima tu hivi unatoka uko na dola.
You see yourself rich.
You see yourself rich. So I was like, huh? Business opportunity mindset.
Ni nini ushaifanya eh? Funny. Like tu ushaifanya ikakuwa tu like ni kitu yenye hata ukikumbuka sasa unaishanga. Ni mimi nakumbuka tukiwa maboys wadogo. Tulikuwa tunapenda kuchokoza dogi. Sasa tuseme nadai kwenda tao. Hatuna fare. Tunaenda tunachokoza madogi.
So mnakimbia to town.
Tunaelekea, unajua hiyo mbwa inatupatia lift. Unaona? Inatupatia lift hadi karibu, hata kama itakuwa tao itakuwa karibu at least. So kuna beshte yangu fulani alikuwa anatembea na demu yake. Kwa hiyo harakati ya kutembea, slippers ya demu yake kakatika.
Yeah.
Unaona? Akalenga huo demu. Siku ingine wanatembea, sijui demu saa zingine, sijui mademu kuange na balance ama huyo demu alianguka na tumbo.
The same same day. Yeah.
Alianguka na tumbo live live.
Aoni signs.
Boof, unajua ile
Aoni signs.
haoni signs. Na ile kuanguka, mwanaume hakusimama, ali maintain. Sasa hii siku nayo, fast forward to hii siku. Hii siku ilikuwa tuende hapa Buruburu, tulikuwa tunaenda kurekodi ngoma. Sasa kama kawaida tunaendanga tunachokoza madogi, unaenda unaishtua.
Buruburu iko huku huku huku.
Sijui nilikuwa nasahau juu Nairobi. Sawa. Buru
Hapana, hapa vile tu tuko tu like compass direction.
iko hii side.
Si side.
Si huku.
Ni sawa.
Huku naenda kaunti ingine, naenda area ingine.
Ni sawa.
Sasa si tumetoka huko, sasa unajua time tunatoka coach. Sasa tulikuwa tunatembea tunafika Kariobangi South. Ndio fike Buru, tulikuwa tunaenda Buru hapo, hii sijui super inaitwa Naivas ama hapo Naivas.
Kuna studio fulani ilikuwa inaitwa Natned hapo. Sasa tushaenda, tushachokoza dogi. Sasa tunadai kuenda kukimbia. Kumbe hii siku tulichokoza umbwa mbaya.
Haya.
Acha mbio ifunguke. Unajua sasa hapo unakimbianga mbio unaona naona ni excess.
Zile za 100 meters.
Unasema tu mama. Sasa nikukimbia ukita jina ya mother. Huyu boy je alikuwa unajua ilikuwa ni siku ya revenge. Huyu boy venye amesanga kuacha demu yake, kayo siku demu alipiga tumbo chini. Huyu boy kwa ile harakati ya kupiga, kuna mmoja wetu hapa tulikuwa na yeye hakuwa na mbio. Sasa akaona hii dogi itamuuma.
Yeah.
Unajua alifanya aje? Alienda akashika huyu jamaa mabega. Anakimbia na ameshika huyu mabega. Huyu jamaa alianguka chini. Alipiga tumbo. Alipiga tumbo chini mpaka dogi zikaepa. Unaweza imagine the, yani ushaanguka hadi moshi. Hadi kwanza hapo kenye natoka kwanza ni vumbi. Unamwaga vumbi hiyo area yote. Alafu hakuna kitu uchungu kama unaanguka mbele ya demu.
Ni kama unga.
Mademu wamekaa hapo hivyo mahali unaanguka mbele yao. Sasa kwake ilikuwa aibu times 10. Unaona? Yeah, so si kitambo tulikuwa tunafanyanga hivyo. Tukidai kwenda mahali lazima tuchokoze dogi. Hiyo time hatuna fare. Kwa time hadi ilikuwa tuende tumeet na huyu madam fulani alikuwa msanii anaitwa Jackie Kutira. Tukatupatana hapo tao tufanye naye ngoma hivi. Sasa tuambia kujeni Bata Hilton. Maboy wa ghetto, unajua time tumechanga do.
Hamkuwa mmesweat.
Eh? Hiyo time tumechanga do. Tushachanga do vizuri, tumeshajipanga, hiyo siku tumelipa gari. Sasa tunaenda tumechanga, unajua hatujaingia hoteli posh. Sasa tujui kahawa ni how much. Msana ashatuambia mtanibaia tu kahawa tu tukiongea. Si tushapanga kahawa, ai kahawa inaweza kuwa 50. Tunaenda kuingia Hilton na chuani. God willing hiyo siku.
Mliingia Hilton?
Hilton, hii Hilton moja, Hilton Hotel. Si Hilton ya mtaani, Hilton Tao. Hapo opposite Kencom.
Si ndio hiyo hapo nini?
Opposite Kencom hiyo. Ya hiyo. Hapo mbele ya archives. Hiyo. Tumebeba kachuani hapo tumeshajiami. Mungu hakutaka kutuaibisha. Juu hiyo siku madama, hiyo siku yenye ilikuwa tupatane, akapata emergency akaitwa. Sasa ikabidi amepostpone. My friend, kurudi. Unajua tulienda na gari, tulirudi mguu. Tulikuwa tunatandikanga tu na machapati kwa barabara tukirudi. Unapita hapo unapata pale Mathare kuna chapati kubwa kubwa. Funga mbili. Na sijajua kwa every petrol station inakuanga na, ushai realize like karibu na kila petrol station kuna kuanga na mahindi. Mahindi choma. Unajua ni kwa nini?
Niambie leo.
Gari ikiingia kurefill, wewe mwenyewe una gari, unaingia kula mahindi, unaweka mafuta uongezee safari. Sasa ndio inakuanga kazi ya mahindi. Anywhere, any petrol station, enda uangalie.
Niende kufanya utafiti.
Enda ufanye utafiti. Hata hapa tu hapa nini? Hapa mtaani hapa. Kuna petrol station iko hapo kando. Hapo kando yake tu hivi kwa stage ya gari. Kuna mahindi hapo, mahindi choma. Kwanza ni masaa yanachoma.
Masai.
Yeah.
Ni sawa.
So hiyo ndio ilikuwanga like mtindo wetu. Ukituambia tuende mahali na hatuna doa ama hatuna uwezo hiyo pesa. Tunajipackage tu vizuri. Tulikuwanga na hizi, tulikuwanga na vangalongi za pink. The Pink Boys, tulikuwa tu Pink Boys. Alafu na kulikuwa na kitu fulani hizi na karabas but ilikuwa plastic. Tulikuwa tunakunywa nayo kama straw. Sasa tulikuwa tukienda, tukifika mahali tunaenda tunatoa kiatu tunaipanguza vizuri. Nakaa kijana ametoka kwa gari. Lakini tumetoka kuchapa ile kitu. Unaona? What is that one crazy thing you ushai do? Sema tu usiogope ama
Hii ni real life story.
si life story, sasa mimi nakwambia real.
Tukiwa watoi tuliambiwa tukienda Catholic sikule hii sacrament. Tulienda siku moja na kazini yangu. Yesu tu, mimi nilikuwa naenda peke yangu, naambia usikule. So, siku moja tukashikana na kazini yangu. Chu, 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 chu.
Mkaenda kupanga line.
Tumeenda church. Usikie ile time inaitwa, time ya
Ya kupokea.
time ya kupokea. Tukajifanya tukajichocha tu. Manzi iko aje? Tuende. Tukaenda chu. Tukakula sacrament. Sijui kama tulipewa wine.
Wewe ni kwangi rare sana, inalingananga na occasion.
I think kuna sijui kuna hiyo level.
Kuna ukishapokea, kuna wale akishapokea, kuna wale wanaintroduciwa, wakati wenye unaintroduciwa, ukimaliza ile mafundisho. Ukimaliza mafundisho unapewanga kawaini na hiyo mwili unakunywa damu na mwili.
Sisi hatukuenda hiyo mafundisho. I was not like, sikulelewa Catholic. But I really wanted to know how it tastes and the impacts of msaki kuambia
To test. Amekulia kitu.
amekula hiyo kitu. So I was like, tukaenda sisi wawili siku auntie yangu tunaenda kuwa visit while they used to go to Catholic. Auntie yangu hakuenda. So what happened, tukaenda mi na hiyo kichwa yangu chwa. Nikaenda nikaona how people are kneeling down. Nika copy paste. Nika copy paste. I went, I was given hiyo sacrament nikakula. And then my cousin pia akaona nimefanya nini?
Umepewa.
Pia amepewa. Tukaenda zile za ooh. So we were like, hii kitu Mungu anisamehe. The testing, all that we had, all the, as in the experience.
Ulikuwa unadhani kuna sukari hapo ndani?
Unaona, as in ushaona mtu amevaa nguo alafu unashangaa hii kiatu ina testing aje juu kila mtu anataka kuvaa hii kiatu kama Adidas. Like when it was coming up unasikia, ah, mimi niko na Adidas. Unasikia
Wewe umedunga Adidas?
hii kitu lazima ni buy.
Kwani ni mzee aje?
Kwani Adidas sasa mpaka saizi iko nini, iko fashion.
Na ile time ilikuwa fashion. Achana sasa hivi watu waivaivai sana.
Saizi ukiwa high school Adidas haikuwa fashion. It's like Bata when you are in school. Bata, msi ukiona mtu na Bata, si ndio?
Mimi kiatu yenye ilikuwa nikiwa chuo ile ilikuwa kiatu kali, ilikuwa tough, tough.
Tafi, si ndio? Bata ama Toughees. Bata na Toughees. Bata is the company.
Yeah, it's the kampuni.
Ah, sawa. So that Toughees.
Ama slippers. Unajua kulikuwa na slippers ya Bata.
Ama hizi slippers za Bata, yeah.
Yes.
Do you feel like somebody is doing this, the experience? Mama, hey, tulitoka hiyo church. Never ever in your life. Like that thing, it was so powerful. Like wase we to take for granted. Hiyo siku there was nobody in the house. We came back. Ile vita ilikuwa kwa
Ni wine mlipiga ama ilikuwa tu ni like mlipoanga wine ama mli
No, tulipigana like literally. I don't think we took wine. I think the only thing yenye tulichukua, tulikula ni sacrament.
ni sacrament peke yake? The body.
Yeah, the only body, and then tukakuja tukakaa.
Yes. The only body.
The only body. So sometimes I sit down and I'm like seriously, are you supposed to do this? So that thing, yani, as in, inakuanga so funny. Mi huangalia nyuma and then I'm like, what was I even supposed to even go against the rules?
Ni nini ukiwa mtoi hakuna kenye huwezi do.
But mse umekatazwa, ni kama Adam na Eve.
Ona mtoi fanya kenye unakataa.
Alafu mse akuambia the reason why you should not be doing it. Unakwambia tu usikule.
Lazima utakula. Hata uambiwe reason, unajua like lazima ujione. Unajua sasa ukiambiwa kitu utajua ngori. Lakini ukiwa mtoi unaambiwa tu usikule kitu fulani na inakuanga hivi, utataka ku experience.
Why was Usiende kwa kina nani. Huko ndo sasa unataka ujifix.
Lazima. Nataka uende.
Unaona, ile ilikuwa funny. Sanda usikule kwa kina nani? Sawa ma'am.
Lakini
2 minutes later.
mi nilikuwa na problem na parents wa kitambo. Walikuwa nakwambia usikule huko, ukianza kukula wanakuita. Lakini unaona amekaa chini anakula. Anateremsha tu nini yako tu pole pole. Na huko home unapata labda huku umetoka kwa nyama. Huko anakurudisha kwa sukuma ingine safi.
Umekula kwa nani ndi?
Ni nini ushaifanya crazy kwa relationship?
Crazy.
Ama ni nini ishai kuhappenia like acha nisianze hapo, nikuulize tu in terms of relationship.
Crazy like
Ni nini ushaifanya yenye hadi wa leo unakumbukanga unacheka?
kufanya. Ebu tuende kwa yako kwanza nifikirie.
Yangu.
Yako kwanza nikifikiria fikiria.
Yangu.
Unajua relationship maybe nimekuwa kwa 20 ama 100, so sina lazima nichague.
Sasa iko tu sawa. Hata sisi labda mimi nishakuwa kwa 50 and 50,000.
Ati retired government official.
Unaona? Alafu imenifundisha, imenigonga. Sasa kuna day fulani mimi kuna day fulani nilikuwa na mdate huyu dem, eh? Good dem na alikuanga Kumbe huyu dem alikuwa ako chuo.
Ako chuo primary ama secondary?
Kajuaji? Ako high school sasa. Sasa hiyo time mimi ni fresh ndo nimetoka sasa ka high school, bado nanuka ile githeri ya high school. Udem kumbe yeye ako nyuma. Yes, tukakaanga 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 tukamit.
Ulikuwa above 18 at that time ama?
Form 4 kwa above 18.
So ushamaliza form 4. Unamaliza na 18, kuna wenye unamaliza na 16, 17, 18.
Na hiyo time tulipiga na 17.
No. You are still children.
Na nilikuwa mzee. Sasa mimi nimegonga 18, 17, niko hapa hivi bado nje najaribu kuangalia angalia venye life iko. Sasa mimi napatana na dem fulani, tuna date na huyu dem. Huyu dem kumbe ako Muste na mimi sijai rada. Sasa huyu dem moja tulikuwa tunapatana patana naye, chuo ikafungwa kidogo, ameniambia ako kwao Ocha. Unaona? Kumbe huyu dem sasa ako Ocha. Huyu dem alitolewa huku ako Ocha shule anasoma Ocha. Sasa si mimi na nimekaa tu, tuna date na huyu dem. So mostly unajua si radi, mostly mse tuna chat na yeye. Hata mchana tu tuna chat. Kumbe mse ubebanga simu anaenda nao chuo. Jioni tunapiga, unajua ile enzi chatting ilikuwa imeshika. Sasa kuna siku chuo imefungwa, huyu dem akakam. Huyu dem kukam, huyu dem alikuwa mjuaji bwana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimemaliza shule na katuni dem anaharibu watu. Watoto wa shule. Sasa tumekaa hiyo siku yenye alikam home, madha yake si akaenda kwa madha yake. Madha yake kumbe ile venye tuna chattingi, the conversation madha yake ako nayo.
Conversation.
Sasa hapo ndo mama yake alipata namba ya nani? Namba ya Bazenga. Sasa si kidogo kidogo udem kumbe anaipanga chuo, saa zingine anakuja tunapatana. Sasa siku ingine makosa udem alihepa ako ushago.
From home.
Lakini unajua ushago wase inakunga saa mbili, unaelewa hapa nyuma. Sasa alikuwa anatumia ngarobe anakaa. So unajua kwa wewe unajua hapa Murang'a hapo unaweza toka huko ukunywe chai huko, ukuje ungoje lunch hivi huko.
Yeah.
Ufike huko hata saa 5. Sasa huyu dem aliyepanga chuo na hiyo siku akihepa hakukaa mkwangu. Alihepa kuna venye pia alikuwa, sina kwambia alikuwa mbaya, alikuwa yeye pia alikuwa mjuaji kunishinda.
You can experience.
Alikuwa anaenda saa kwa msee wake.
Ah, kwani wewe ulikuwa binti kiziwi?
Mimi bwana mimi si binti.
Ulikuwa kiziwi?
As in mimi sikukuwa main.
Ama ulikuwa una rada?
I mean, kwa hii relationship mimi ndo nikaa nilikuwa main.
Ah, wewe ulikuwa aje main ali help?
Ule alikuwa side, ule alikuwa saa side. Side dude.
Ah, wewe ndio ulikuwa side.
Ule ndo alikuwa ananyang'anywa, ule ndo nikaa alikuwa ananyang'anywa do. Juu ndo huo sasa ndio unajua mimi angeniomba do ya kukam, unaona?
Oh.
Mostly sasa alikuwa anaombanga ule jamaa. Ile sasa ule the ATM sasa anaendanga kwa hiyo ATM. Sasa kwenda kwa ATM ametulia huko, shosho yake ashapiga madha yake simu Nairobi. Ni aje huyu mtoi wetu simuoni hapa na ni kama alitoka hajarudi. Madha anachukua simu ananidungia. Ni aje kijana yangu mzuri. Sasa mtoto wetu uko na yeye? Nikamwambia hapana. Sasa huyu madha yake kulikuwa na karao fulani wa hiyo area yao alikuwa anamdai.
Ah.
Sasa si karao anafanya mambo inakuwa soft inakuwa mbio. Karao anaenda pale kwa system anaweka namba, anaona dem ako Dandora, mimi niko huko Mathare huko chini. Sasa yuko mahali pamoja. Anaona nikiongea niko ile area huko. Hii simu iko Dandora. Karaka ananiambia, unajua huyu mama alikuwa amenitafuta sana. Akaniambia sasa kijana yangu nilikuwa nataka jua nakusikizanga, mpigie simu akuje mali yako, akuje mali wewe huko tumshike. Nilicheka tu huyo karao. Nilicheka polisi. Polisi alikuwa anataka huyu dem atoke huko akuje mali niko, akuje anichote. Unanipata?
Mchotwe pamoja.
Sasa unajua yeye, unajua sasa mtu mwenye anafaa ashikwe ni mimi. Yeye atachukuliwa arudishwe shule asome.
Na huko place yako.
Sasa si ninakwambia huyu mama yake aliona huyu kijana anapenda na huyu msichana. Huyu msichana ndiye ananiharibu. Unaona? Huyu msichana ndiye alikuwa ananiharibu. Mimi ni mtoto mdogo tu yani. Lakini mwili ndio kubwa. Huyu ni mdogo lakini akili ni kubwa.
Yala. Ni experience ilikuwa inakuharibu.
Experience yake. Sasa yani alikuwa bad influence.
Ame explore.
Ame explore kunishinda.
Sasa huyu msee ashakuja ashaniambia, unajua madhaka alikuwa amenitafuta tafuta mara mingi. Anajaribu kuona jua na huyu dem ananisikia kumshi. Sasa mimi nishaambia huyu dem, juu venye najua ako chuo, nikaambia wewe fanya aje, wewe enda chuo. Sasa hiyo siku akikuja, mimi sikuwa najua amekuja. Nilijua amekuja juu mama yake alinipigia simu. Sasa mama yake anajua huyu mtu mali yako anaweza muona. Si unajua hizo nini ya kutrack. Wametrack wanaona mtoto wao ndio ule. Sasa mimi niko tu ziara zangu. Kijana tu ametulia, kijana hana pressure. Ametulia tu kwa keja. Sijalipa rent bado nadaiwa. Unaona? Sijalipa rent nadaiwa. Sasa huyu anataka anipeleke kwa paid vacation. Unajua hii ajira inakuanga paid vacation. Serikali inakulipia, yani inakulipia chakula, inakulipia kwa kulala.
You mean nguo, everything.
Kazi yako tu ni kwanza unapanga nguo iko sawa, zebra imepigwa line iko sawa. 15 years.
Yeah.
Madam ashaniambia, kijana yangu, nilikuwa tunaomba kama unaweza pigia msichana simu akuje mahali huko juu anakusikianga tumshike. Bwana huyu mama ni kama anataka tu niende nikule maharagwe ndani live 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 live.
Uganda.
Uganda live live nikiona. Niliambianga tu makarai siwezi. Siwezi.
Nasema you are together, yes sir.
Say you are together. Karaa anakujanga kwanza, kitu ya kwanza kufanya ni kofi. Ushaipigwa kofi mpaka unaona sulue.
Unapigwa wewe kijana kofi?
Unajua sulue?
Mbona upigwe kofi lakini?
Sasa wewe sasa si umeshikwa na yeye, witnesses ndio hao wanakuona. Si wewe uko na huyu msichana. Anakupiganga. Ushaipigwa kofi badala ya jichore hapa na jichore huku.
Oh?
Yaani amekuwekelea badala uone mchana, unaona kitu inaitwa sulue.
Usiku usiku.
Sulue ni nyota. Alafu masikio naye ina amani. Unasema ndi. Bwana, hiyo siku hiyo mapenzi karibu karibu initufuze, iniitume. Na tukuachana by the way.
Hiyo ndio ya mapenzi nashika.
Hatukuachana by the way. Tulikaa kaa. After hiyo kesi tulienda nikaongelesha.
Na sasa ulikuwa unashajua ako na msee mwingine like
Sasa unajua hii uko mdogo ile si mapenzi. Ile kuangi love. Unajua time bado unajua ile tu mapenzi ya shule.
hapana, hiyo pia tu ni love.
Alafu sasa unajua wanaitwanga first love, ule dem tu wa kwanza tu yani. Unaona? Mapenzi ishangi tu hivyo hivyo rahisi. Chikiwa manze pole. Kaenda shule, akarudi akapiga education yake, akasoma, akapita. Sasa after kupita, si Peter Kimani, yani alipass.
Alipass. Alipass through ama alipass?
Unajua nikisema alipass exams. Unajua nikisema Peter, unadhani ni Peter Kimani ama Peter Ndirangu?
Oh. Mpita tu shh.
Alipita exams. Sasa si after kupata exams nini nini, tukapatana. Tukabonga tukapush push tu. Sasa auntie yake ndiye alikuwa ananiambia, "Hey, kijana yangu mkae vizuri." Yo. Lakini mamake hadi wa leo tu nikienda tu mahali, hatuko na yeye sahi, lakini yani nikakaa tu hivi mahali nikosee nijiintroduce, my name is Chika hiyo. Lakini tuliachana. Ish. Haikuweza work tu yani. Lakini huyo dema alinionyesha mambo.
Exploration.
Ni mdogo lakini huo naye unajua mimi I think sasa ingekuwa nishatoka.
Usikie tear gas.
Nikicompare nayo miaka yote hadi saa hii ningekuwa niko nje. Lakini nilikuwa nimepiga maharagwe pale. Unajua jela ni mahali fulani unakulanga lunch saa 10. Sapa saa 10.
Alafu midnight.
Saa 10 mnaenda, hiyo ni kulala. Sasa wewe unacheza na kula sapa saa 10. Wewe kula sapa saa 10. Lunch mnakula huko masaa 6 saa 5.
Si digestion take hivi.
Na sasa ni ugali. Kuna saa nyingine alikuwa ana explain poa, anasema ugali na kuanga inaitwa Peter Wesonga.
Unapita kisomo.
Si jina ya mtu. Yaani
Ni kama ya high school.
inakatwa. Sasa huyu jamaa anasema huyu jamaa akihata akifanya hivi achukue hewa, huwezi ufai kuteta. Yeye bora tu kenye imekuja kwa sahani, kani kuja pata kitu we pita tu wewe songa.
Ai.
Si ndio maana Peter Wesonga. Yaani ningerudi kwa nimekonda bana, kichwa ndio ingekuwa imebaki. Ni juu ya mapenzi. Na sasa hivi msichana amepata, msichana ameolewa bwana.
Nasikia vizuri.
Nasikia vizuri kwa bwana chake.
Lakini wewe pia ulijaribu. Ni maisha.
Ile time nilikuwa mtoi bado. Nakwambia mtoto wa high school, hata kitovu yangu ijapona, kijana wa form hiyo si tulikuwa na West na East, tulikuwa ma V, A, G, P. Sasa nilikuwa mtu wa V, kijana wa form 4 V.
Makubwa hayo.
Usisheke yangu sana. Labda yako ni funny kushinda yangu. Labda yako ni kubwa kushinda yangu.
Mimi yangu si mimi hata mama yangu na mama yangu na mama. So nikiwa high school, as in, unaona mabeshte wengi or friends walikuwa machali. Sijai kuwa na like madem ile kirende. As in upate ati tumekaa, as in tunapiga story. It's kama ni dem utapata niko na friend maybe moja, lakini si group, you know?
We pia ni demu wa base.
Si dem wa base, as in this, achana ile base ya mogoka. Hapana. Utanipata tu like beshte yangu ni Tanda. Pata mwingine hivyo hivyo. So my mom siku moja akaona naongelesha msee, as in huyu msee anakujanga alikuwa na shop. So msee anakujanga anapiga story, anapiga story. Kumbe hii kitu inauma mama.
Hiyo time uko high school.
Kumbe hii kitu inachoma sana.
Shida, the only hope.
Umesikia? Huh?
Mother anashinda the only hope, anataka kuachishwa shule. You want to make my daughter pregnant.
So huyu jamaa anakujanga kwa shop ya mamangu, anakusalamia. Salamia ile tu. Hello, hi. Sometimes anakaa hapo ana overstay.
Na anunui.
Ana overstay.
Anunui.
Anunui.
Ah.
Sasa amekaa na kiti hapo nje.
Anajaribu kupita, anajaribu ku make friends na in-laws.
He used to come and then he used to park. Alikuwa ana park hapo alafu anakaa hapo.
Akona, oh, ni mtu ana drive.
Ni mtu ni wale wasee wazazi wao walisha make kitambo.
Ah.
So yeye akitoka shule ana stroll.
Anapewa nini, nini apite pite aki.
Hiyo time kuna mamako unamsaidia hapo kwa shop. Unamsaidia hapo kwa shop sana kuja mnapiga, hata mtu akisikia story mnapiga ni zile za utoto.
Anajua tu jamaa ako fishing.
So wasangu. Siku moja tumekuja tumetoka. Mwenye tunaenda wapi? Kuna lake huko Kisumu, kuna sijui ma lake ma what. Tuende tu kuangalia maji. Usikie mamangu ashatoka. Ameenda kuvamia. Ameenda huko kwao. Hao watoto wako wapi? Wamekuja hapa. Nimesema watoke nje. I think it was drama. I was in my absence, kuna drama. And then we are theory tunajiuliza na amekuja ameni drop. Msikia msimame hapa. Umetoka wapi? Tulienda lake. Fanya nini kwa lake?
Unajua, mi ningekuwa madha kwanza hata singeongea. Ni hedi.
Nani gani?
Hedi kwanza kaa chini.
Hapana, you know expectation it was. Tumeenda kwa kina huyu boy. Anashangaa tumeenda kufanya nini?
Oh, mwenda kusoma.
And then maybe alikuwa anadhani tumeenda kusoma constituency.
Yeah.
Then the reverse gear.
Mwenda confirm the constitution.
Kumbe tumetumia reverse psychology. Tumeenda na sikia tulikuwa na sikia sasa anashangaa sasa kasirike.
Nashinda, mnaenda kwa lake kusoma constitution.
Kumbe kweli.
Ume upgrade.
Sasa unajua huko ashaenda kaleta drama. Sasa unasikia sister anasema Madhi leo alikuwa ameraruka. Sasa najiuliza, watoto wananichezea akili ama nini? Tulia.
Lakini pia ulikuwa unafikiria kwenda kufanya nini kwa lake?
Hapa ni ile kama saizi tuseme unataka tu kuenda kujua mahali hujaijua, ni kama niseme saizi Kayole Junction, niseme sijaijua mahali, nikuambie we ni beshte yangu, hata tuna hizo thoughts, usikie tanda sikuje twende pale twende tuone, kumbe mamako alikuwa amekusoma karibu, kumbe shingo ndogo zile.
Lakini nikuulize, like so we hii shughuli ilianza tu kitambo.
Shughuli
Uliingia tu soko kitambo.
soko ya nini sasa? Hii si soko.
Hiyo ni soko, yani ulikuwa unadropiwa,
And then achana, sometimes wazazi they're just pity.
My dad siku moja nimepost. This is just crazy. Nimepost picha Instagram. Eh? Hiyo nini umepost?
Budaka na kufollow.
Eh, alafu sie nimemblock sijaiona kenye napost sia.
Ah.
Tulipost. Nimemblock. Sasa umepiga tu story. Unadhani sikuona umepost? Nimeona umepost. It's crazy, namuuliza. Umeona wapi nimepost? Unadhani wewe ni mjanja?
Unajua mimi madhangu ile time yenye aliingianga mtandaoni, aliingia Facebook. Nipigia, hello. Niko hapa kwa internet sikuoni. Anatafuta na jina ya ID. Aji tulibadilisha jina, tunatumia jina ya kutafuta unga.
Sikia ng'ongo.
Tuko na jina ya kutafuta unga, tutumie hiyo bana. Nge, ala, sikuoni bwana, nimekutafuta hapa Facebook sana. Sioni wewe. Ya, huwezi nione huko.
Sikuangi.
Hafai kuniona bana.
Usikie, lakini inasumbuanga wazee. Parents are crazy.
But unajua sometimes it's good they're trying to cope up na it's too late.
Shika hapa. Sijafollow watu wengine. Just imagine nimekublock. Najua like nilikublock some 1 2 3.
Kwa nini unaniblock?
As in, acha kimbelembele, acha kimbelembele.
Si kimbele mbele.
Just imagine.
Ni nini unataka kuweka?
Yeah, nimepost picha alafu nasikia. Sasa nishapata likes. Ni likes tunatafuta. Sasa nishapata likes na comment. Nimesema toa hiyo picha. Ah, mzee nini mbaya? Hiyo ni chakula ya mtoto na
Kwani hiyo picha ilikuwa inakaaje? Ilikuwa Irene pia wewe.
Hapana, hata wewe unajua.
Chakula umeweka tu chakula ya mtoto fua.
Asini, mzazi ana exaggerate. Mzazi ana exaggerate.
So in short umeweka tu chakula ya mtoto fua.
Mzazi ana exaggerate usikie. Hiyo ni nini nimeona. So just imagine mzazi ako hapa yeye anaona vitu zake. Nini kuona vitu nimeweka.
Yani as in Buda nikaa naona unamuonyesha you are naked and hey, lana.
Unauza, si ndio? Nauza chakula ya mtoto. Seriously.
Unajua I think ile pia hata ile time tulipata naye venye madamu ulikuwa unadunga pia. Hey! Unajua ile 1980 pale tukifanya ile nini pale tukiwa pale ni Madaraka Estate bwana.
Wapi? Yeah. Kuna siku Runda aliniambia na hizo vitu zenye una post, unajua saa hizi una politely.
Unafanya show ya Mungu alafu una hey.
Sikia. Rondo ndio huyo. Unajua vitu zenye una post saa hii lazima ziende. Yes sir.
Yaani wewe hata by the way mimi siwezi laumu mzae wako. Hiyo by the way, hiyo sio itakuja kupea tu mse. Ile time yenye tulikupata. Ile tulikupata tukiwa na akina Kidstar huko. Ile siku tulikuwa tumeenda kufanya nini fulani.
Sio ni
Tutakuja tu kupiga hiyo story. Lakini kama hivyo ndio ulikuwa unapiga hiyo luku.
nilikuwa nimeenda.
Hata kama mimi ni mzazi. Hata mimi naweza piga ndio, hey bwana toa hiyo kitu. Toka hapo. Yaani na make sure mtoto wangu nikisikia na report kwa Facebook, nikisikia mtu yeyote anataka kutumia hii jina, block. Ikuwa TikTok, Facebook, wapi block. Mama naona, alafu unajua kitu mbaya ni anko labda ndiye ametumia buda. Bwana,
Nyati?
nephew is what is showing us what bwana. You see kijana yako, msichana wako anauza nyama. Hatujui.
Amefungua no. Kwani mtoto wako na soko? Ati wa siku hizi amefungua market.
Anauza bidhaa haziishi. Haziishi kwa soko.
Ye bwana, unasema nini?
But do you think that hawa wazazi kutucheki like wana to protect ama unaona like they are becoming a nuisance?
Maybe sometimes tu You know, like vitu zenye mtu ana post ni, but mzazi ni mzazi, it's good for them to be there. Hakuna mtu mwenye atatoka huko akwambie sanda hii kenye unafanya ni mbaya.
It's ni kama gatekeeping. Pia wewe vitu zenye unajua una post. At least mtu akiona anaona ziko representable. So I think it's okay, but ni ile tu yenye wanataka kuweka ile generation yao ikuwe generation yetu. Things are different.
I don't think like ni hivyo. I think tu ni every kid, every parent anatakanga mtoto wake atumike kama good example.
Ah,
Hata ile time utakuwa utabarikiwa, unataka we usikuwe kama mtoto wa nani. Unajua kuna kuanga na pride in that.
that's a good example.
Usikuwe kama mtoto wa nani.
Ni kama wale wenyewe. No, as in, if you fear God, kuna vitu zingine utafanya. That's what I've come to realize. Whether it's against your parents ama against people around you. Like sasa relationship yenu yangu na wewe. If I fear God, kuna vitu zingine naona nikienda kufanya nakosea, as in sitakuwa nimekukosea wewe peke yake. Like this is the limit, boundary.
Utakuwa umekosea Mungu.
Yeah. So you see, inaku create. Yeah. But so ukikuwa zile mzazi wako ndiye anakuchunguza, you be like, I'll be putting on clothes like, see, singekuja vile nimekuja.
Hufai kuvaa. Why you wearing trousers?
Which trousers? Ningekuwa nimekuja hapa like because I know nimeacha mzazi nyuma. Nakuwa nimefunika kama ile, for example, in the morning I showed you a good example. Yeah.
Ah, lakini ile nayo, that one was ile that one was not good. Unaona sasa hiyo inachoma.
So you see things like that. Unapata you as a parent, acha tu mtoto wako ajue Mungu, the rest will follow.
Lakini unasikiza, mtoto wake akijua Mungu, kuna kitu moja nafaa ufundishwe. Kuna ile ya pili tuliona. Unaona? Na nasema hivi.
Ya kwanza na ya pili.
Kuna ya kwanza na ya pili, zote ni wrong mbele ya Mungu.
Eh.
Wakati wenye unamjaribu mtu aingie kwa majaribu.
Lakini let me tell you one thing, okay? Ladies and the society.
Yes.
Kuna vitu you as men have to accept.
Na kuna vitu yenye you as women have to accept.
Yes. So unapata things to do with the dress code. Mi nimeenda hiking, unataka nivae apron?
Kuna tofauti ya hiking. Kuna unataka kutembea na bikini ukihike?
Hapana. That's nimekuuliza.
Kuna hiyo nguo ya hiking.
Aya.
Unacheki? Kuna nguo ya hiking,
Mtu ameenda swimo.
kuna nguo ya swimo. Hiyo hatukatai.
Yeah.
Hatukatai na hiyo.
Aya, kuna nguo za summer.
Hatukatai na summer, but huku hatuna summer.
Kwani hiyo jua yenye inawaka ni nini?
Eh? Kwani huku summer ni kila wewe last year sijui imewaka from January to January.
Nguo za winter. Si mnataka tuvae nguo?
Huku hakuna snow, hakuna hizo mawinter.
Unataka tuvae nguo za winter during summer?
Ah, so unaona. Kuna nguo unajua kuna wanasemanga do the right job at the right time. Ulikuwa unaambiwa do the right thing at the right place.
At the right time.
Now, example, umevaa ile kitu fupi. Unaona? Na unajua kuna wale anavanga fupi lakini mguu hakubarikiwa. Akisimama inakaa ni kama amechora letter K ama letter Y. Nataka tuambie ni ukweli.
Anacheza football.
Mguu mmoja iliamua kuangalia tu left, ingine ikaamua tu kuenda right. Unaona? Zilikataa kupatana. Wewe unafikiria ukitembea wakati tunacheka ni vibaya. Lakini ukivaa nguo refu imefunika hiyo, nani atajua mguu yako ni K? Hakuna. Unaona? Number 2, umevaa miniskirt. Unang'ang'ana nao, umeshinda umeteremsha teremsha. Ni nini unataka kutuonyesha?
Sikuonyesha. Maybe the pressure, the higher you go, the cooler it becomes.
Waislamu and you know, hey, Kula, where is Kula? Sikiza. Where is cooling?
Maybe akitoka kwa nyumba hiyo sketi ni amefika kwa magoti. Akifika kwa barabara inafika kwa thighs.
Anajua. Ehe.
So
Useme tai, sema Wangari wa Maathai. Yes.
Wangari, ati Wangari wa Maathai.
Wa Maathai.
So msiblame warembo pia. Ni nguo, ni material.
Ona. Do you know why Muslims wanavanga hizo buibui? Sasa Adam sikila atakuja kutoa hiyo buibui. Nyasi na nyasi mtaona, sijui mtajificha wapi.
Hapana, hizo ni vile.
Lakini hawa wanajifunika hivyo kwa sababu ya wataki kuweka kwa majaribu.
Jaribu gani?
Wataki kuweka wanaume kwa majaribu.
Okay, at least
Yaani mwanaume anaona hivyo anasema yes, hallelujah, anabadilika. Kama alikuwa aende church ainue mkono aombe, anabadilika na mfuata. Ana commit dhambi, suicide in the spirit.
Joseph vile aliona Potiphar's wife, si aliflee.
Alitoka Kehuti.
Mbona wewe usitoke kihuti?
Sasa nitoke bio unanionyesha, unajua ile aliona, hakukuja uchi, alikuwa seduced.
Kwani yeah.
Unaona? Ule alikuwa seduced. Wewe nayo venye umekuja.
Kwani
Sema tu ukweli man. Sisi ni wanadamu.
na walikuwa wawili, wewe unakuwa seduced hivyo physically with a lot.
Physically juu unaona mind juu. Unapata labda mimi mtu wangu amenipiga ile character development.
Good.
Unaona eh? Sasa mimi ndio naona nini ndio hii hapa.
But wase warembo wang'are.
But wasing'are extremely. Hiyo nguo kani klabu piga.
No, the thing is,
Tutafurahia. Tutafurahia the view na turudi home. Lakini ikisha umevaa mtaani,
tunataka wavae wapi?
wavae huko huko.
Kama endi club.
Unaona ona kuna kuangana kama ende club kuna area kila kitu, kuna area kila kitu. Mtu amevaa nguo fupi akibakwa shida. Wanaume wabaya, si wabaya. Mavazi yako mbaya.
There is freedom of expression, and then that's how they are expressing themselves.
It's not, I'm not saying it's wrong, but there are places zenye hizo nguo utavaa itakuwa appreciated in those places. Tuko ghetto. Unapata? Unani
Sasa wewe ameona Cardi B kwa TV ana
Huyu ni Cardi B, hiyo kwanza ni advertisement, huyo dem ana advertise. After hapo wosho na dem anapiganga hizo vitu.
yes,
Wosho na kendanga hizi madina na nini vinguo yenye anapiganga.
pia ana hiyo mentality.
Sasa usikubali mtu akubebe akili.
Hiyo ndio sasa tunakubali. Yaani ndio tushafika.
Sasa huyo mtu akienda kwa bathroom na akili yako ni kumaanisha utajafikiria.
Ah, mbona ufikirie sasa?
Sikiza, mademu wengi walitolewa hii hapa ikawekwa huku nyuma na hii ikatolewa ikawekwa hapa.
Sasa wenye sisi wenye hatuna.
Sasa akikaa chini hivi, akikaa hivi amekalia akili.
Sisi wenye hatuna zote tufanye aje? Twende side gani?
Unaona? Wewe mwenye uko na nywele. Akili ni nywele, sasa at least inakusaidia.
Sisi akili ni nywele.
At least inakusaidia.
Na wanaume wananyoanga kipara wanatoanga wapi akili?
Wana maintaining
Sasa hapa hakuna hapa.
hii ni nywele. Ule mwenye ana hiyo ni maembe dodo. Mwanaume halisi lazima hata kama una hizi lazima ukuwe na hii. At least unapatia ona.
Alright.
Cheki, unajua sasa hata yeye sasa umetulia mahali tu. Unajua hadi sana unaona tu unaziangalia unafikiria tu kwa mahali uzi. Unaona? Uzishike shike hivi kidogo.
Nataka nihesabu pesa.
Hadi mtu hii, eh? Hadi mtu yeye akikaa mahali chini anaona tu, uncle. Anataka tu acheze. Yaani anapata kitu ya kuchezea.
Nipe pesa nihesabu.
Lakini sasa imagine umepata na mtu kaa wewe. Imagine sasa tuna date dem, una date boy. Eh? Boy ako tu kaa wewe, hana ndevu. Yaani uso yako ni soft, yake ni soft.
Unamshika kipara unafinya finya hiyo akili function.
Uta nini?
Lazima kuwa innovative.
Sasa unaona unajaribu kuimprovise. Sasa unajua ukimfinya hivyo akili inapotea.
Akili ipotei, hapana.
Under factory settings. Anaenda, unajua kuna venye ukishika hivi akili, ukifinya finya hivi, unajua hata maembe ukifinya finya inaharibika.
Unaitafuta.
Hata avocado ukifinya finya.
Inakuwa soft vizuri.
Sasa at least una
Hizo ni vitu za ku waste time.
umesema vizuri. Wakati wenye mko pamoja unapata una content, wakati una content unashika shika hapo hapo.
Kama unaulizanga who is Atieno?
Hiyo itafanya tusijue.
Eh? Who is Wanjiku? Ah.
Ukitaka maswali mengi sikiwa kwa keja yako, fungulia bibi yako biashara. Hiyo biashara ikianza kumpeleka poa juu atakuuliza maswali mingi, tuma wezi waende waibe hiyo biashara. Akuwe na stress kidogo. Tena mfungulie, mnunulie stock. At least mtakaa vizuri. Mtakaa naye na amani vizuri.
Sasa wezi wakishaiba wanakuletea hiyo pesa, ma hiyo pesa anapeleka wapi?
Ah, si hiyo pesa, sio vitu namrudishia, si ndio hiyo stock yenye umenunua. Si unamrudishia. Yaani make sure tu yani hakuna vita kwa nyumba. Kama unasumbuliwanga na bibi, by the way, kama kuna bibi yako anakumfungulia kitu ya kudu. Either atafungua hiyo biashara impige loss.
That's wrong advice.
Akirudi tu jioni, ona akirudi jioni uko tu. Unaona? Akiamka asubuhi kwanza anapiga nduru, juu ile hasara anapiganga.
Nani atapikia watoto?
Eh?
Nani atapikia watoto?
Sana kupikia rota anapika, atapika tu, duty zake ana apply tu kama kawaida.
Anafanyaje na ako na stress?
Basi anafikiria tu venye biashara inampeleka. Ana ile time ya Atieno ni nani? Ulikuwa wapi?
Wanjiku ni nani?
Umetoka wapi? Unafanya nini? Unaona? Ana hiyo time. Lakini ukimweka na ile mentality ya like kila time tu ako free. Atakusumbua. Nani nakupatia tip na yeye ni dem. Wewe ushajua siri.
Nitafanyia
Ile siku yenye biz yako itaenda utaanza kunishuku.
Eh? New story, new story, new story.
Unakuanga na nini? Unakuanga na ujanja mingi lakini huwezi nishinda na ujanja.
Ni za kufunga tu kuku.
So let's say like kuna msee mwenye anakuwa ndio na we ni kaa role model wake.
Ah. Hai.
So mbona hata ushajidoubt? So mbona huwezi kuwa role model?
Ah, endelea, endelea. Hata saizi mimi ni role model, vile nimekaa hivi, mimi ni role model. Endelea.
Yeah, kwanza hata kwa hiyo story nakwambia next time tu. Sasa hivi venye naona umeshanijibu najua unadai kunipatia mbomu next.
Ah. Ni vile niko sete hivi, niko ready.
Ai wapi? I don't want to be bombed.
Sikie wagwan.
Nisikie after show tumeanza kuvutana.
Lakini zile wimbo za wagwan chwe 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 ziliendanga wapi? Bombo class.
Hiyo ndio sasa ndio maana nilikwambia hivi vitu ndakusema pole pole. Tazirada.
It's all right.
So umeget hiyo story. So mazee na leo tumeona tu tumalizie hapo hivyo.
Lakini tume overstay.
Overstay manze. Lakini ndio poa manze.
Ipo.
Hata mimi naona ni kama tuja overstay. Naona hata tukaa tume understay.
Ah.
Yupo ni English.
Unajaribu siku hizi.
Unajua mimi si nilikwambia mimi sikusoma.
Ah,
Nilimaliza shule. So tuna wind up the show na ninge request kama mnaweza enda pale kwa YouTube mtu follow Lightcast TV Kenya.
YouTube, Instagram,
Tuko na Lightcast TV, tuko na Lightcast TV Entertainment, Lightcast TV Kenya, Lightcast TV Entertainment on YouTube, subscribe pale.
oh, Lightcast TV,
Kuna page ingine, kuna YouTube channel ingine inaitwa DJ Martinic 254, subscribe pale upate mix hatari hatari.
TikTok,
TikTok Lightcast TV Kenya, Instagram Lightcast TV Kenya, Facebook Lightcast TV Kenya, Lightcast TV Entertainment, Lightcast News 254, na pia pale ukienda unaweza tupata at Lightcast TV Entertainment kila mahali.
Facebook, zote.
So tunaweza semaje? So manze, tupatane next time same place, tukijibamba tukipiga story, si ndio jamaa?
Abuse.